You, we glorify your name. Wewe ni mkuu, wewe ni tegemeo, hakuna mwingine kama wewe. Umejaa neema, umejaa kibali, umejaa ushindi mtakatifu. Tunaalika mahali hapa jioni ya leo mtakatifu uweze kuonekana. Watumishi wako wajiandaa kwa ajili ya ibada hii mtakatifu. Tunakualika uweze kuonekana, uweze kutamalaki, maana unaweza, hakuna kama wewe. Baba, ukaweze kuonekania, ukaweze kutetea mfalme wa ajabu. Kila neno naenda kutumia mfalme wa ajabu, onekana mfalme wa ajabu, ukanipe kibali machoni pako, ukanitumia kama chombo mfalme wa ajabu. Kila neno naenda kuzungumza kwa mbele ya watumishi wako mtakatifu, Baba, ukatoke kwa ujumbe mbinguni mfalme wa ajabu. Usiniache, usinipite, maana unaweza. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata nikiamini. Amen. Unaweza keti. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuongelee kitu inaitwa having spiritual stamina. Kama uko na kalamu yako na kitabu, having spiritual stamina. Having spiritual stamina. Mbona niseme having spiritual stamina? Ama spiritual stamina ndio nini? Some of us, you are moving without spiritual stamina, or in other words you can call it spiritual powers. Nguvu ya kustahimili. Watu wengi tunatembea na nguvu ambao si za Mungu. Tunatembea na nguvu si za Jehova. Spiritual stamina means nguvu ya kustahimili. Yaani unaweza ukastahimili mpaka uachieve kilicho chako if you have spiritual stamina or spiritual power. Usitembee tu sababu unataka kutembea. No. Move with spiritual stamina. Bila nguvu, bila spiritual, hautaelewa nini inafanyika. Bila kuwa na spiritual stamina, huwezi ukaelewa. Hata ukiomba huwezi ukaelewa nini unaomba. Bila spiritual stamina, hata hapo ukiwa unaomba hapa, umepiga magoti unaomba, utaelewa chochote unaomba, maana unaomba tu sababu unataka kuomba. But if you have spiritual stamina, even if your prayers, hata kwa maombi yako unapoomba utasikia ni kama yuko peke yako. But ukiomba tu sababu unaomba, unatembea tu sababu unatembea, spiritual stamina hauna. Sema amen. Number one, nimesema when you have spiritual stamina, even in your prayers, you will feel that you are not alone. I repeat, when you have spiritual stamina, even in your prayers, you will feel that you are not alone. Kuna vile utafeel, hata kama utakuwa umezama, kuna vile utafeel, maana unatumia spiritual stamina. Utakuwa na feel kuna kitu hapa naomba, lakini kuna kitu hapa inaniguza.
Lakini if you are praying empty, kuna vile unaweza ukaenda kwa Mungu physical na kuna vile utaenda kwa Mungu spiritual. Kuna vitu viwili tofauti. Ndio unaingia kwa Mungu physical na mwili wako huu wa kawaida, lakini na huyu mtu mwingine anaingia na spiritual way. Hao ni watu wawili tofauti. Huyo mwenye ameenda physical anaenda afurahishe watu sababu anaomba. Huyu mwenye anaenda physical anajenga mwili wake wa juu. Ni kama mtu mwenye anaenda gym. Mtu anaenda gym kuinua chuma, anajenga mwili wa juu. Ajengi kitu ya ndani, wala anajenga mwili wa juu. Ni kama wewe unakula chakula. Chakula utakula kwa ajili ya mwili huu, mwili wa nje. Lakini spiritual hainidi chakula, hainidi gym. Nataka kuambia kwa nini. Spiritual haita grow sababu unakula. Haita grow sababu unaenda gym unainua. Spiritual inataka ukuwe karibu na Mungu. Spiritual inataka ukiwa unaomba. Spiritual inataka chakula ambao kama ni neno la Mungu. Lakini kama wewe ni unakula ugali kubwa unasema sasa inajenga spirit yangu, you are lying to yourself. Unakidanganya. Ndio maana nimesema when you have spiritual stamina, even in your prayers you will feel that you have someone else there. Mimi kuna vitu nimekifunza sasa. Sitaomba sababu wengine wanaomba. Don't pray because others are praying. Have your own time with God. Have your sacred place with God. Kuwa na nafasi nzuri yako na Mungu. Maana huyu mtu maybe anaomba kwa mahitaji fulani. Sababu pia sasa umeenda tu kimwili yako unasema sio anaomba, pia naenda kuomba hivyo hivyo. Unaenda huko unakonga mwamba. Because you are using your physical body, not spiritual. Usifunge sababu mwingine anafunga. Usiende kwa ibada sababu mwingine anaenda. Wewe kuwa mtu tofauti, ingia kwa ibada ukiwa tofauti. Beba spiritual. Ukiingia tu katika mlango huu, toa sasa physical body, weka kando, vaa spiritual body. Uingie ndani nayo. Hata maombi yako unapoingia tu hapo ukianza kutamka, utafeel tu kuna some, yani kuna kitu unasikia tu kuna mtu wako hapo kando. Umuoni, lakini una feel there is someone there. Hallelujah. Number 2, to have spiritual power or spiritual stamina helps you to understand who is in your side. To have spiritual stamina or spiritual power helps you to understand who is in your side. Utajua, you will understand who is in your side. If you are using spirit, you will understand who is in your side. Nani huyu ako upande wangu na nani huyu anakuja kuniattack. Lakini ukiwa in physical, umezoea kutembea in physical way, hutaelewa nani anakuandama. Kuna maroho zinatumwa usiku, Zinakuja kwa mfano wa malaika. Unaona ni kama malaika amenitembelea, kumbe ni malaika ya wachawi ndio wamewaamsha wamekuja kukutembelea. Ukiwa in physical way hautaelewa who is this, but ukiwa in spiritual na uko na spiritual power or spiritual stamina, you will understand who is in your side. Utajua nani ako upande wako. Some people were moving with someone. Unatembea na mtu rafiki yako, lakini hujui kama ndiye anakukula sababu ya moving in physical way. Unatembea in physical way, not in spiritual way. Ukitembea kimwili, basi you are out. Yani uko nje. Uko nje. Uko nje ya topic. Yani huwezi elewa. Hata ndio maana unaotanga ndoto zingine, unaomba unanyongwa. Yani unaota umenyongwa usiku mzima. Sababu gani? Una access ya spiritual power. Una hiyo nguvu. Una nguvu ya kukutetea. Una nguvu hiyo ambayo unaweza kaa nayo useme hii ndio ya kunisaidia. That is what we call spiritual stamina. Ni nguvu ya kustahimili, yani unakaa unavumilia. Mtumishi wa Mungu amekutabiria hapa kwambia utabarikiwa, sababu huna hiyo spiritual stamina, unafika mahali unakata tamaa. Mtumishi wa Mungu amekwambia utapokea gari, unataka aseme hivi tu na ifanyike, sababu huna hiyo uvumilivu, huna hiyo spirit, hauna hiyo spirit power ya iko ndani yako. We unataka atamke tu hivi zikuje, akisema hivi zinakuja. No. Unafaa kuelewa hivi. Kuna vitu mtumishi wa Mungu anaweza akasimama hapa akakutamkia, aidha zilipita, aidha zinakuja kufanyika. Sema amen. Kuna vitu anakutamkia hapa, aidha zilipita ama zinakuja kufanyika. Anakwambia wewe, nimekuona, nimeona ulikuwa na mwanaume fulani. Maybe huyo mwanaume hakuwa hiyo hujakuwa naye, lakini maybe anakuja, ama maybe ulikuwa naye lakini akaondoka. So sababu wewe unatumia mwili wako tu wa kawaida, unasema unakuwa unafikiria, unasema hiyo mtumishi ni muongo huyo, hakuna kitu hiyo kama hiyo. You don't have spiritual power or spiritual stamina. Unafaa kuwa na hekima ya kuelewa wewe ni uko na spirit ambayo inafaa kukutumia, yenye inaweza kutumikia wewe kuelewa hiyo iliyopita na nayo inayokuja. Sema amen. Usikae tu kama mtu wa kawaida. Usikae tu mtu wa kawaida. Usikuje kwa ibada mtu wa kawaida. Usikuje kwa ibada ukiwa physical. Maana ukikuja physical, hata mtumishi wa Mungu akuwekelee mikono hapa, pokea, you will receive nothing. Because umekuja physical, umekuja tu yani kimwili, kimwili kikawaida tu. Nisomee Ephesians 6. Ephesians 6 from verse number 10. Ephesians 6 from verse number 10.
Waefeso 6 mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
na katika uweza wa nguvu zake.
na katika uweza wa nguvu zake. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Sema amen. Inamaanisha nini? Wewe unapoenda mbele za Mungu, kuwa katika yeye, maana yako katika wewe. Nguvu za Kristo zenye ako nazo ziko ndani yako. Uko na uwezo wa kufanya chochote. Maandiko inasema ya kwamba atakakufa akaingia kuzimu, akaenda akachomoa funguo. Sema amen. Uko na uwezo wa kutoka hapa hadi kwenu ushago, ukaangalia nini hapa inaendelea, maana you have spiritual stamina. Lakini ukiwa physical, atmosphere yake inasoma tu hapa, hata Yesu akifika hapo kwa gate, una hiyo nguvu. Ndio maana nimesema spiritual power in lugha nyingine inamaanisha nguvu za kustahimili ama nguvu za kuvumilia. Sema amen. Uko na uwezo wa kutravel ukaenda kuangalia tu kwenu vile kuko. Uko hapa Kitengela lakini unaenda paka Uganda, kama example ni mimi. Naenda paka kwa mpaka Lwakhakha. Inaangalia hapo. Kuna siku nilienda, niko hapa. Nilienda, kuna mtoto wetu alikufia kwa maji. Wakasema mwenyewe alijitumbukiza hapo. Nikaenda kuangalia kwa huo mto, kuna mtu amepanua mdomo. Amepanua mdomo na siwe peke yake aliingia. Kazi yangu pia akaingia hapo baada ya miaka miwili. Vile nilikuja kwa sasa vile nilikuwa nikitumia kimwili sasa nikajua ukweli maybe watu hao watoto maybe wanacheza vibaya wanaingianga tu hao wenyewe. Lakini vile nilikuja hapa nikaanza kupiki, kuchukua kitu nikaweka ndani. Nikaweka ndani. Nikaanza kutembea sasa. Wanaosema hapa peleka mawazo nyumbani, wewe yako unapelekanga wapi? Maana hauna spirit ya ku access hadi kwenu. Hadi unaangalia ni kama walihama hapo, wako hapo hapo, lakini sababu huna spirit unaona tu ni kama walihama. Nikaenda nikaona kuna mtu amepanua mdomo hapo kwa maji. Anakaa mtu, kichwa inakaa ya mtu, lakini ukiangalia huko nyuma anakaa ni umbwa. Nikamwambia, oh, kumbe wewe ndio unameza watu hapa. Sasa nikupambana na wewe. Si mtu mwingine, sasa ni mimi na wao. Juu sitakupea vita za kwetu uwezane nazo, sababu mimi mwenyewe ninajua huko, ni mwenyewe ninafaa kuenda. Kuna vita zingine si ati mtumishi akupiganie, wewe mwenyewe personally you must fight. Sababu mtumishi atakusaidia kuona, lakini ana wewe mwenyewe pia ujue kufight. Sababu ndio unajua hiyo familia yenu, wewe ndio unajua hiyo ukoo, wewe ndio unajua nini ilifanyika hapo. Nikasema hii sitaambia bishop. Lazima nipambane. Nitakuja kumwambia kama nimemalizana nayo. Nilifight na bado niko hapa. Na nikimalizana na hiyo, wait and see. Ngojea tu uone. Unapogundua kitu ambaye inakukula, unapogundua kitu ambaye inakula familia yenu, na useme sasa liko na nguvu ya kung'ang'ana nacho, Mungu atakupatia hiyo uwezo na atakupatia upanga ya kuenda kung'ang'ana nacho. Kuja hapo mtumishi akwambie tunaenda ku. Lakini ukiwa pia mtumishi akisema sasa twende, kaniambia sasa twende. Kama ni mchawi amekificha ndani, mnaenda mnamungoa na mnatoka na yeye. Kama walichukua nguo yako wakaweka kwa nyungu, mnaenda na yeye, mnachukua nguo na mnachomoka, mnachomoka, mnaenda. Watu wa Kristo mmekubali kurogeka sababu you don't know, you don't have spiritual power. Mmekubali kurogeka tu na mnapiga makoti yangu chini niambie Mungu sasa fanya jambo. Nitamwambia tu sasa Mungu fanya jambo. Sita fight na wewe fisco. Juzi